Unajua, moja ya haki ya kikatiba katika nchi hii ya mwananchi wa nchi hii ni kuishi, lakini wale watu walipotezewa haki yao ya kuishi bila sababu yoyote na moja ya mhalifu. Kwa hiyo ilifanyika kazi kubwa ya ziada pale, na kusema kweli, miongoni mwa askari waliofika eneo lile, kama unakumbuka, walifika askari wengi sana, wote walifanya kazi nzuri, lakini wapo watu waliofanya kazi kubwa ya ziada zaidi ya wengine.
Tunaona askari 11 leo wametunikiwa vyeti na fedha taslim. Pengine kuna waliopoteza maisha katika tukio hilo. Jeshi la polisi tamko lao ni lipi?
Ni dhahiri askari walipoteza maisha, na umeona wamepoteza maisha kwa ajili ya Watanzania, hasa wa Dar es Salaam. Mtu amekubali kufa kwa ajili ya mtu mwingine ambaye sio dada yake wala sio mama yake wala sio shangazi yake wala sio babu yake. Huu ndio uzalendo. Kazi ya jeshi la polisi na askari wake ni kubwa, tofauti na watu wanavyofikiri. Risasi zinalia, askari anakwenda kwenye risasi. Kwa hiyo wale wanaosomea masuala ya psychiatric, unaweza ukasema labda hawa watu ni wehu, hawana akili. Hakuna mtu mwenye akili nzuri anaweza akajipeleka kwenye risasi, lakini askari polisi walikuwa tayari kufa kwa ajili ya wananchi ili yule mhalifu asiweze kutoka eneo lile. Kwa hiyo ni kazi kubwa, na afande jenerali wa polisi, Inspector Jenerali wa polisi Afande Simon Nyakoro Sirro amewatambua kimaandishi kwa kuwapa hati ya ujasiri pamoja na zawadi askari wale 11 ambaye walituwakilisha wengine wote tuliofika eneo lile.
Tunaona jeshi la polisi limeendeleza kutoa matamko namna ya fedha zitazotolewa pindi matukio ya kihalifu yatakapovumbuliwa katika maeneo mbalimbali. Wito wako kwa wakazi wa jiji la Dar es Salaam namna kuhakikisha tamko hilo linaendelea kuwekewa mkazo?
Mtizamo wa kisayansi wa kushughulika na matendo ya kihalifu ni kuzuia matendo ya kihalifu. Sisi tunataka tuzuie matendo ya kihalifu. Hatufurahi matukio yatokee ndio twende kwenye upelelezi. Tunataka tuwajue wahalifu, tuwazuie kabla hawajatenda vitendo vya kihalifu. Ndio maana tunahimiza kutoa taarifa za kihalifu ili sisi tuwakamate kabla hawajatenda vitendo vya kihalifu. Na huo ndio mtizamo wa management ya kijeshi ya kanda maalum ya Dar es Salaam kama unavyoona hapa. Huo ndio mtizamo tumekubaliana, tuzuie vitendo vya kihalifu, sio kwenda kuvipeleleza baada ya matukio kutokea.
Wito wako kwa askari polisi katika maeneo mbalimbali?
Waendelee kuzingatia sheria, kanuni na utaratibu wa jeshi la polisi, maadili ya jeshi la polisi, kujiepusha na vitendo ambavyo vinakiuka maadili ya utendaji wa jeshi la polisi, ili tuendelee kujenga imani kwa wananchi na kazi yetu iwe rahisi.
Asante sana.
Asante sana.
Naam, mwenzangu Juma Kapalatu ikiwa studio zetu Dar es Salaam.
Zawadi hiyo ambayo mnaitoa.
Hii sio ya wakati huu. Wale ambao wamefuatilia karibu, huu ndio mwenendo wetu. Sio kwamba tamko hili tumeanza leo. Leo tulikuwa tunakumbusha tu kwamba zawadi bado ziko pale pale na wahalifu tunaamini wako miongoni mwa jamii. Kwa hiyo watu waendelee kutupa taarifa. Haimaanishi kwamba sasa ndio wimbi limekuwa kubwa, lakini nimekwambia lengo letu sisi ni kuzuia. Hatuwezi tukasubiri matukio yatokee ndio tutangaze hizi zawadi. Kwa mtizamo tulionao wa sayansi ya kuzuia vitendo vya kihalifu, tunataka kuzuia zaidi kuliko kwenda kupambana baada ya matukio.